Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo na ninakukaribisha sana katika kipindi cha leo cha Saa ya Faraja katika Kristo, mahali popote unapotusikiliza na unapotutazama. Na leo tuna somo jipya kabisa linalohusu kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Na kabla ya yote tunaomba tumshukuru Mungu kwa ajili yenu na kwa ajili ya ujumbe wa leo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kokote waliko nchini na nje ya nchi wanapotufuatilia kusikiliza vipindi hivi vya Saa ya Faraja katika Kristo. Tunaomba ulibariki neno lako la siku ya leo Bwana, likaguse maisha ya watu, na tunakusihi Bwana kupitia ujumbe wa neno lako, Mungu mwenye nguvu, kaguse mioyo ya watu, ukafariji, ukatie moyo na ukajenge, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, anza nasi na umalize nasi, amen. Tunaongozwa na neno la Mungu katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari ule wa 14. Wakorinto wa pili sura ile ya 13 mstari wa 14, na inasema kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Na sasa tunaangalia ushirika. Ushirika ni neno ambalo linatokana na ushiriki. Ushirika ni neno ambalo linatokana na neno ushiriki, na ushiriki ni mahusiano binafsi, kushirikiana binafsi. Kwa hiyo anavyosema kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote, maana yake ni nini? Unatakiwa uwe na mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu, kwa sababu ushirika unatokana na neno ushiriki, kumuhusisha katika kila jambo ambalo unataka kulifanya. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu sasa akishaingia ndani yako, unapookoka anaingia ndani yako, yeye Baba na Roho wa Mungu anaingia ndani yako, Mwana wanaingia ndani yako, Baba wanaingia ndani yako, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, na anaanza kuwa na wewe na mahusiano binafsi ambao sasa ni ushirika, ile fellowship ya pamoja. Cha kwanza tunataka tuangalie pia kwa nini tunatakiwa tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Kwanza, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu tunakuwa naye na ushirika kwa sababu ni msaidizi. Na katika Yohana sura ya 14 mstari ule wa 26 inazungumza huyo msaidizi mwingine. Huyo msaidizi mwingine, na huyo msaidizi mwingine maana yake, maana halisi ya msaidizi ni nini? Amebeba msaada. Lakini maana nyingine ya msaidizi, Roho Mtakatifu kama msaidizi ni mwezeshaji. Kuna mambo ambayo huyawezi lakini yeye anayaweza. Na pia huu msaada aliobeba, maana yake amebeba msaada kwa pale ambapo wewe mwenyewe huwezi, huna msaada, lakini Roho Mtakatifu anafanyika kuwa msaada. Na msaada huo unatokea wapi? Unatokea hasa katika eneo la maombi. Na hii iko wazi katika Warumi sura ya 8 mstari ule wa 26. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Hakusema kwamba haujui kuomba, ila amesema hujui kuomba tu jinsi ipasavyo. Kwa hiyo yeye anatusaidia kuomba kwa usahihi, kwa sababu Roho huyo yuko ndani yetu, hayuko atoki nje, yuko ndani yetu. Unapookoka anaingia ndani yako, na akishaingia ndani yako hawezi kufanya kazi mpaka wewe mwenyewe ukubali kuhitaji utendaji wake kwenye maisha yako. Lazima umuhusishe. Na ushirika ni nini? Fellowship, mahusiano binafsi. Anahitaji Roho Mtakatifu. Jambo lolote kabla hujaanza kusema unaomba, mwambie Roho Mtakatifu, siwezi kuomba ipasavyo, naomba unisaidie. Ni haki kabisa katika Warumi 8:26. Ukishasema hivyo utaanza kuona unafanya vitu sio wewe, lakini ni Roho Mtakatifu. Tukupatie mambo muhimu ambayo yatakusaidia Kama mtu wa Mungu. Jambo la kwanza kubwa kabisa, amua na kukubali kunyenyekea chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Amua na kukubali kunyenyekea chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu yuko ndani ya watu na hafanyi kazi? Ni kwa sababu tumekuwa na viburi mno. Viburi vya uzima ni vikubwa sana. Watu wamekuwa na viburi jamani, kuliko hata aliyewaumba. Wana viburi, hawaambiliki. Kwa hiyo ili Roho Mtakatifu aweze kukusaidia, lazima ukubali kuwa mnyenyekevu, na unyenyekevu ni tunda la Roho. Mtu ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake ni mnyenyekevu. Katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 6 inasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa ajili ya mambo yenu. Kabla hujamwambia Mungu matatizo yako, anaangalia unyenyekevu kwanza. Nyenyekea kwanza. Sasa maana ya kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ni nini? Na ni nini maana ya mkono wa Bwana? Mkono wa Bwana ni uwezo wa Bwana, uwepo wa Bwana. Kwa hiyo unaweza kusema nyenyekeeni chini ya uweza wa Roho Mtakatifu au nguvu za Roho Mtakatifu. Mkubali kwamba hamuwezi kuanza pasipo yeye, hamuwezi jambo lolote pasipo yeye. Na jambo hili limetokea katika Ezekiel sura 37 mstari wa kwanza. Hebu angalia maana ya mkono wa Bwana. Maana ya mkono wa Bwana ni kunyenyekea chini ya msaada wa Roho Mtakatifu. Anavyosema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, maana yake yeye alikuwa chini ya mkono wa Bwana. Kwa hiyo sasa wanavyosema kwenye Ezekiel 37, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanichukua katika roho. Maana yake kama mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Ezekiel, maana yake yeye alikuwa chini ya mkono wa Bwana. Na kwenye mkono wa Bwana ni nini? Kuna nguvu. Maana yake alikuwa chini ya msaada wa Bwana, alikuwa chini ya nguvu za Mungu. Sasa ukishakubali kukaa chini ya msaada wake, ule msaada wake sasa utauona, na utauona kiutendaji. Luka sura ile 24 mstari wa 49 anasema, kaeni humo mjini mpaka mvikwe uwezo kutoka juu. Sasa maana ya uwezo ni nini? Uwezo maana yake ni kuwezeshwa. Kuna mambo huwezi bila kuwezeshwa na Roho aliye ndani yako. Sasa usipozifahamu nafasi za Roho Mtakatifu kiutendaji, hauwezi kujifunua wala kujidhihirisha kwenye maisha yako. Na ndio maana sasa tunataka uwe naye na ushirika. Unataka kumuona Roho wa Mungu akikuhudumia, kubali sasa kunyenyekea. Kunyenyekea katika uwepo wake. Nyenyekea. Kubali kunyenyekea chini ya msaada wake, na umwambie, naomba sasa unisaidie katika jambo hili, katika jambo hili, katika jambo hili. Kuwa naye na mahusiano binafsi. Kwa hiyo, hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini tutatoa sehemu ya pili, kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu na msikilizaji wetu popote alipo ulimwenguni anapotufuatilia somo hili ambalo linahusu kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, tunasema asante kwa sababu wewe unatufundisha, ni mwalimu wetu, unatufundisha siku hadi siku, na ufahamu wetu wewe Bwana unaongezeka siku hadi siku. Tunaomba sasa umbariki msikilizaji wetu na mtazamaji wetu popote aliko ulimwenguni. Naomba Bwana, neno lako lisianguke bure, bali litimize mapenzi yake uliolituma. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, naomba sasa ujumbe huu kaguse watu wengi, waelewe na wafahamu mahusiano yao binafsi na wewe. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Basi ukiwa na ushauri au ukiwa na jambo lolote ambalo unahitaji kulipeleka kwetu tuweze kuomba pamoja na wewe, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba za simu. Kama unatusikiliza kwa njia ya sauti ni 0759044115 au 0676237816, 0759 0759 044 115 au namba yetu ya Tigo ambayo kwa sasa ni Yasi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0676237816, na unaweza kutumia namba hizo kama una sadaka yako kaituma kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu akubariki popote ulipo ulimwenguni. Amen.